Eneo jipya la nyumba pamoja na afisi kuu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Eneo hili kimuundo limejumuisha nyumba ya kamishna wa uhifadhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na manaibu wake.
Kama unavyoiona ni nyumba ya ghorofa moja, na kama nilivyotangulia kusema ina vyumba vinne vya kulala na services zingine zote muhimu, lakini vile vile ina chini na juu, lakini vile vile kuna servant quarter kwa ajili ya msaidizi wake wa karibu ambayo tunaiona kwa pale. Na vyote hivi tunatarajia kwamba kufika Oktoba zitakuwa zimekamilika tayari kwa matumizi. Lakini ni kuna sitting, vyumba viko huku juu, vyumba vitatu viko huku juu, kimoja ndio kiko chini.
Wakati hofu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na hatima ya hifadhi ya Ngorongoro, tena hii ikitokana tu na idadi ya watu waliomo, lakini na shughuli za kibinadamu ndani ya eneo lile, miongoni mwa ishara muhimu ambazo zilifanywa na taasisi yenyewe ambayo inasimamia hifadhi hii kwa maana ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa kufungasha virago kutoka ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na sasa hapa ni makao makuu mapya ya hifadhi hii ya Ngorongoro.
Lengo kubwa ni kuacha hifadhi iendelee katika uhalisia wake. Alafu maendeleo ya ujenzi yenyewe yanaonyesha kwamba kuna juhudi kubwa inayofanyika. Ukichukulia mwezi Disemba mwaka jana mpaka sasa ni kama miezi 4, tuchukulie kwa hatua hii kufikia mwezi wa 10, miezi 4 mingine, ina maana kwamba hali inaweza ikawa nzuri kama kasi itaendelea hii hii, unless kama kuna changamoto ambazo zitazuia kufikia hiyo hatua. Lakini mimi nina matumaini kabisa kwamba sasa tunakuwa na ofisi ambazo ziko nje ya hifadhi. Hata watu wanaokuja makao makuu wanafikia nje ya hifadhi.
Hali ndiyo kama unavyoiona, watu wamechangamka kweli kweli. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Kama kiongozi.
Kazi ikoje bwana?
Kazi inaenda vizuri.
Hebu tuambie, mnajisikiaje kwanza?
Hapa tunajisikia vizuri kwa sababu tunafanya kazi, tunapata mshahara safi, tunasaidia wazazi, familia inaenda vizuri, kazi kazi.
Tunashukuru sana kwa mradi huu, kidogo tunaona matumaini ya kazi na tunamshukuru sana Mungu kwa kufika sana hapa viongozi.
Mgeni njoo mwenyeji apone, na pengine hiki ndicho kinachoelezwa na vijana hawa. Baada ya mradi huu kuja hapa, unatoa fursa kwa wao kupata ajira na kupata kazi. Chao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.